Sawa. Ningependa pia nisikie comment yako kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikizungumza kuhusiana na baada ya Majizo kuombea msamaha wasanii, na alitolea mfano Diamond amesaidia wasanii kama kina Harmonize. Nadhani kile kitu kilimkwaza Harmonize na hataki kabisa jina lake litajwe kwa kutolewa mfano kuwa amesaidiwa na Diamond kwa sababu kuna pesa alizilipa ili kutoka kwenye ile record label. Unadhani Harmonize alikuwa sawa?
Yuko sahihi kwa upande wake. Unajua Harmonize sasa hivi tunamuona yuko sahihi kwa sababu tunamuona kama kapagawa, eh? Kama kachanganyikiwa, anajifanya Mnyamwezi, yani unamwona mbona kama anaelekea kwenye kuwateja sasa. Kwa hiyo anachoongea ni kile kilikuwa niko sahihi, lakini kutokana na muonekano wake watu wanavyomchukulia sasa hivi ndio maana wanaona kama anazingua. Ila amelipa kile alichotendewa. Unajua unaambiwa tenda wema nenda zako. Diamond angeondoka asichukue hata mia kwa ule mtoto. Ile alikuwa hawezi kukataa hiyo kauli. Lakini kwa kuwa alilipa na zaidi. Unajua Diamond alikuwa anasema kabisa bwana mimi video hii imetumia gharama ya milioni 30, milioni 60, milioni 90, mimi video bado imetumia shilingi ngapi? Lakini ukija kucalculate zote amelipa milioni 600. Amelipa na zaidi. Alafu tena ukiangalia kwa ndani ya lebo ulikuwa unaambiwa nyimbo 3 kwa mwaka. Harmonize alikuwa anatoa zaidi. Kwa hiyo zile za nje hapo ni wewe unajitegemea. Kwa hiyo amelipa fadhila na zaidi, kwa hiyo huwezi kusema ile ni amemsaidia. Amekulipa ulichokuwa. Kama amekuja kununua bidhaa sasa hivi ni ya kwake. Ana mamlaka nayo. Yeah.
Harmonize yuko sawa.
Yuko.